News.
Tukitoka kule Baringo Kusini tuelekee Mombasa ambapo mzozo wa kaburi linalozozaniwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na familia moja katika kaunti ya Mombasa huenda ukawa vigumu kusuluhisha. Katika mzozo huo, Sonko na familia hiyo wanadai kuwa ni la mama zao. Kamati ya Kitaifa ya Ushauri wa Kiislamu KEMNAC inakiri kwamba mgogoro huo huenda ukachukua muda kutatua kwa kuwa makaburi katika maziara ya kikoani hayajakuwa yakiandikwa majina ya walioaga dunia. Mwanahabari wetu Sam Amani na taarifa kamili.
Hali ya huzuni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko anayewania wadhifa huo katika kaunti ya Mombasa alipokumbuka jinsi mamaye mzazi alivyozikwa miaka kadhaa iliyopita alipolizuru kaburi lake Ijumaa wiki jana. Akiandamana na viongozi kadhaa akiwamo Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, Sonko anaonekana kukumbuka mengi kuhusu marehemu mamaye katika maziara Kikowani Mombasa. Hata hivyo, siku iliyofuata, yaani Jumamosi mchana, Abubakari Miji naye alilizuru kaburi lilo hilo na kueleza masikitiko yake. Mamaye Sonko na Miji walizikwa katika maziara ya Kikowani, ila je, nani atategua kitendawili hiki?
Hili ni kaburi la mamangu Mariam Ali, miaka 7 iliyopita. Hili kaburi.
Sonko na Miji wote wanadai kuwa kaburi hilo ni la mama zao.
Sonko atafute kaburi la mamake, sio hili.
Aidha, kutokana na kanuni za dini ya Kiislamu, huenda ikawa vigumu kukitegua kitendawili hiki.
Kwamba huyu alikufa hapa Sheikh Juma Ngao nkufa amewekewa jina pale kufukua muona. Hatuweki alama mara nyingi. Kama Kikowani pale hakuna alama yoyote. So ukimzika mamako leo hapa wewe, uje baada ya miezi 6, huwezi jua mamako kaburi lake ni lipi. Huwezi jua kabisa.
Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya ushauri wa Kiislamu Sheikh Juma Ngao anasema suala hilo halifai kuwa gumzo hasa la kisiasa.
So labda Sonko ni bahati mbaya ya binadamu, alikwenda akaona ni pale, kumbe silo. Si jambo la kuwa lipigiwe gumzo sana, na tunajua wazi makaburi yetu hayana alama. Anyway, tungeomba kama baraza hilo jambo lisiwe ni big issue. Sahamianeni na mwangalie mambo mengine ya kufanya.
Aidha, kwa mjibu wa Ngao, mamaye Miji bado yu hai.
Twaona huyo anayesema pia sila ni la mamake yeye, pia naye mamake yuko hai, huyo anayesema kwa ni mamake mzazi.
Hata hivyo, iwapo ni mamaye wa kumzaa Miji ama la, mzozo wa kaburi hilo unasalia bila jawabu, na kwa kuwa familia moja baina ya Miji na Sonko huenda ikawa ilikosea katika kulitambua kaburi la mamaye. Je, ukweli upo wapi? Sam Amani, KTN News.
Siasa ina mambo yake, kwa hivyo tutasubiri kuona.